Tulimshuhudia kocha Steve Barker akitua kwenye mchezo wa Young Africans.
Yes, ni tabia za walimu, ni tabia za wachezaji na ni tabia pia za mashabiki kuingiliana kwenye hizi mechi. Mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Wameonyesha nidhamu ya hali ya juu jana. Yes. Yaani uungwana walioonyesha, kama Mwenyezi Mungu ataamua kuwapeleka sehemu mashabiki hawa, basi atawapeleka kwenye pepo yake. Kwa sababu wakati juzi naangalia mechi ya Yanga na Azam, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga tulifanya tukio la kishamba sana kwenye mpira wa miguu.
Niliona hiyo.
Yaani huwezi ukamdhihaki mwalimu ambaye moja anaifundisha Simba Sports Club, lakini vile vile anaifundisha timu ambayo kama nchi tunajivunia kuwepo kwenye mpira wetu. Leo mashabiki tunaenda kufanya tukio la kishamba, lakini kaangalia mashabiki wa Simba, baadhi ya nusu technical staff yetu sisi Young Africans Sports ilikuwepo, mashabiki wa Simba walikuwa watulivu, walikuwa waungwana na football ikaendelea, na baadhi ya viongozi wa Simba nikimaanisha technical staff waliendelea kusoma mbinu za Simba Sports Club. Hizi ndio football. Yaani football ni very easy. Watu walilaumu Selemani Mwalimu kwenda kwenye mechi ya Simba.
Yes.
Yes, mashabiki wa Yanga wakasema Yanga ni kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukawauliza, je, technical staff ya Yanga kwenda kwenye mashabiki wa Simba, je, Simba ni kubwa kuliko wao au wana mapenzi na Simba?
Au mapenzi Simba.
Huu ni mpira. Mpira ni mchezo wa kuingiliana, yaani utoke kwenye mechi yako mwingine aende kwenye mechi yake. Kwa hiyo mimi niwapongeze viongozi, technical staff waliokuwepo pale, kwa sababu huwezi ukamfunga Simba tu kwa kuangalia mechi zao kwenye TV. Huwezi ukamfunga Simba tu kwa kuangalia mechi zao YouTube. Unahitajika kufanya analyze ya physical ili kuhakikisha unakwenda kucheza na Simba Sports Club. Na hii itoshe kwamba kudhihirisha kwamba Simba wamejipata, Simba wameimarika na Simba wamekuwa wazuri. Na ndio maana benchi la ufundi la Yanga likaamua kwenda kuhakikisha yale maneno anayosema Dosa kwamba Simba wameimarika ni kweli au anawapambia kama vile pamba ambazo nyimbo za maharusi. Kwa hiyo viongozi wamethibitisha kwamba Simba imeimarika na yes, wamesoma wanataka kusoma, lakini niwaambie wanakwenda kucheza na Simba, lazima tujiandae kuhakikisha huyu jamaa tunamdhibiti, la sivyo huenda Simba akatupa surprise tarehe 29.
Ndani ya siku 5 dabi mbili. Hii inaleta ladha kiasi gani Dosa kwenye mchezo wetu?
Mpira umekuwa na vilabu vimekuwa na vile vile mashabiki sisi tunafurahia situation kama hizi. Kwa hiyo so far mechi kama mbili hizi zitatupa mambo mengi sana. Moja ni mechi ambazo kila mechi itaamua hatima ya ubingwa. Mechi ya tarehe 29 atapatikana bingwa, lakini mechi ya tarehe 3 vile vile pia atapatikana bingwa. Yanga tunapaswa kujua hatupaswi kwenda kwa mazoea kwa sababu tumezoea kumfunga Simba. Tunapaswa kuweka discipline, tunapaswa kuweka nidhamu, tunapaswa kuweka respect kwa Simba Sports Club, kuona ni timu ambayo inatafuta kufuta uteja, kuona ni timu ambayo inatafuta na wao kupiki kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hususan kwenye mechi za Simba. Kwa hiyo ni mechi ambazo zitaweka hisia za mashabiki na ni mechi ambazo kila Mtanzania anapaswa kuziona, kila Mtanzania anapaswa kuzishuhudia kwenye mechi hizi.
Asante Dosa.
Nikushukuru.